Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ma'ahu fi zar'i ghairihi. Hii ndio hadithi ambayo al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amesimamia na akaitolea maelezo marefu kabisa katika kitabu chake Zadul Maadi. Yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho asinyesheleze maji yake katika mmea mwingine, kwa maana kwamba mwanamke ana mimba alafu onyesheleza maji yako katika mmea wa mwenzako, haramu. Sasa ufafanuzi ukaja hapa, khilafu ipo, khilafu ipo la shaka, lakini kauli iliyo rajih ni kwamba haifai kumuoa mwanamke mwenye mimba na ndoa haitasihi. Na akataja baadhi ya hadithi na baadhi wanaochuoni wanasahihisha hadithi hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtenganisha mtu na mkewe kwa kuwa alimuoa mwanamke huyo akiwa na mimba, akawatenganisha, ndoa ile ikavunjwa. Kwa hiyo ndoa haitasihi, ndoa haitasihi. Sasa masala yanayozalikana hapo, kama ndoa haikusihi na pengine mtu alioa hivyo kwamba ni yeye ndiye alimtia mimba yule mwanamke, sasa akaona kustiri aibu amuoe, au katiwa mimba na mtu mwingine, sasa yeye akaambiwa amuoe amsitiri, pengine katika jamaa zao kustiri aibu, au hakujua, pengine hakujua kwamba mwanamke huyo alikuwa na mimba, au ajua lakini kutokana na mapenzi yake na mahaba yake kwa mwanamke huyo akaona amuoe hivyo hivyo. Suala linalokuja hapo, wakiishi kwenye ndoa ile kwa muda wote huo, wakazaa watoto, kisha wakaja wakajua ukweli uko vipi, kwa maana kwamba ni jambo la makosa, jambo la haramu na ndoa haikusihi. Je, muda wote walioishi wamezini? Swala la kwanza. Swala la pili, nini hukumu ya watoto waliozalikana katika ndoa ile? Sawa. Masala ya mtu kutokujua, akafanya jambo kwa kutokujua, na hasa katika masaili yana khilafu ndani yake, na pengine mtu akaona kwamba vile alivyokuwa akifanya afanya wema, kwamba stiri. Kama ikiwa ndio hivyo, masala yalivyo ni kwamba hakuwa amefanya haramu kama ikiwa hajui. Mtu amefanya jambo akiwa jahilan, kwa jahlan, kwa kutokujua, hakuwa amefanya haramu. Na hasa zitakapokuwa fatwa za watu wa mji huo zimejengwa juu ya jambo hilo. Yani kuna baadhi ya mashaikh pengine msimamo wao ni kutokuona haramu jambo hilo, lakini kwenye makosa wa mashaikh wenyewe. Na yeye ni ami, anawauliza wenye elimu akidhani kwamba wanayo elimu, kumbe hawana katika jambo hilo. Alikuwa amepewa udhuru katika hilo. Kwa hiyo haambiwi kwamba amefanya haramu muda wote, ile itakuwa inahesabika ni watu wa shubha. Na watoto watakaozalikana katika ndoa ile ni wake, ila ile mimba ile mtoto yule si wake yeye, maadamu amemuoa mwanamke yule alikuwa ana mimba, mtoto yule si wake, atanasibishwa na huyo alimtia mimba kama atamkubali yeye huyo mtu, au kama hatomkubali huyo mtu kwa fatwa ile, maelezo ya Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kama hakumkubali atanasibishwa na mama yake, atanasibishwa kwa babu yake mzaa mama, na yeye nasabu yake itakuwa itapita huko. Sawa. Kwa hiyo watoto hao wengine watakuwa ni wake yeye, hawa waliozalikana sasa katika hii ndoa wote watakuwa ni wake, kwa sababu ni watu wa shubha. Ama kufanya mtu kufanya jambo hili akiwa ajua hasa, atakuwa pata dhambi na ni haramu jambo hili kwa kauli iliyo na nguvu, kauli iliyo na nguvu. Na haya ni katika mambo ya mushtabihat, mambo ya mushtabihat hayako wazi moja kwa moja, kwa sababu kuna kauli zinakinzana katika hili. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat, imekuja kwa lafdhi hilo alfadhi nyingine, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui. Wallahu a'lam.